Jana tulikuwa na kikao cha baraza mikakati, wengi wameahirisha ziara kwa sababu ya kikao cha baraza na hii semina ya leo. Kwa hiyo hapo unavyowaona, yani sisi tumewakatisha ziara zao ili waje wasikilize, lakini wote wako kazini. Lakini ninaamini kwa uelewa na ujuzi waliopata leo, ziara itaenda kuwa bora na nzuri zaidi na yenye matokeo makubwa. Kwa hiyo napenda utufikishie salamu zetu kwa mwenyekiti wetu wa UWT Taifa, makamu mwenyekiti wa UWT Taifa, katibu wetu mkuu, lakini pia kamati nzima ya utekelezaji ya taifa. Ukawaambie kwamba Singida tumejipanga, wewe umekuja kutuongezea mwendo, umekuja kutuchaji, yani ni chaji umetuongezea. Tupo kazini. Mimi na kamati yangu ya utekelezaji tumemaliza ziara juzi, lakini madiwani na kamati za utekelezaji za wilaya pia wako ziarani. Nafikiri nimeshakwambia kwamba wewe ndio umekatisha ziara yao. Kwa hiyo utupelekee salamu zetu, uambie kabisa kwamba kwa mafunzo haya matokeo yatakayokuja 2024 2025 ni ya kimbunga. Nikuhakikishie kwa jinsi UWT mkoa wa Singida tulivyojipanga, vitongoji vyote vinakwenda kuingia CCM. Lakini pia madiwani hawa unaowaona pamoja na makatibu na viongozi wote wamefanya kazi kubwa sana ya kuwaelimisha wanawake wa mkoa wa Singida kujitokeza kugombea nafasi za vitongoji na ubalozi. Kwa hiyo tunataka tukuhakikishie, uende uambie kwamba wanawake wa mkoa wa Singida, UWT mkoa wa Singida iko imara kweli kweli, hatutawaangusha. Lakini pia 2025 ushindi wa Rais Samia utakuwa ni ushindi wa kishindo, atapata kura nyingi na kuhakikishia Singida tutaongoza kwa kura za Rais Samia. UWT tumejipanga, mimi mwenyekiti pamoja na makatibu na madiwani hawa, Mama Samia anakwenda kupata kura za kishindo.